المسك فاح، المسك فاح، والنور لاح، النور لاح.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hii ya leo na sehemu takatifu kama hii na ibada tukufu tunaotarajia kuifanya. Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu amtatue kwenye matatizo yake. Kila mwenye dhiki, Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye hamu na ghamu, Mwenyezi Mungu amwepushie. Wasiokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kukamilishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusahilishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wazee wetu waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awanyanyue daraja zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada nimechaguliwa, mwanzo msione hii mada nimeichagua mimi, imechaguliwa. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa kupangiwa, kama wale wanaozungumza kwa protocol. Ni namna gani mtu atakiwa atafute mshirika mwenza katika maisha ya ndoa. Na tukisema hivi, ingawa tuzungumza na wanaume, lakini sisi wanaume tutatakiwa tuwatafutie na wanawake pia, mabinti zetu, washirika wema, washirika wenza, yani wenzao watashirikiana nao katika gurudumu la maisha ya ndoa. Ndugu zangu, Kabla sijaingia katika hii mada, nataka nitoe ujumbe kwa wazazi. Mzazi yoyote Mungu alompa uwezo wa kuweza kumuozesha, lugha iliyokuwa tamu ya Kiarabu na ya Kiswahili, lugha iliyokuwa tamu ya Kiarabu na Kiswahili ni kuwa kuozesha yakubali kote kuwili, yaani mume atakaozeshwe na mke pia ataka aozeshwe. Yatafautiana katika kitendo. Utasema mume, utasema nimeoa, useme nimeolewa, na mke atasema ameolewa. Na kuna hikma gani ikawa mtu hawezi kuoa lakini mpaka aozeshwe? Unajua hakuna alooa. Ukisema lugha mimi nimeoa, ukisema mimi nimenunua, ni kwamba wewe mwenyewe ulifanya nini? Ulinunua. Ukisema mimi nimenunuliwa, ni kwamba sio wewe ulonunua. Sasa hakuna aliyeoa. Hili ni ibara ya makosa kusema nimeoa. Mimi nimeozeshwa, kwa sababu kununua ni wewe mwenyewe, bwana nipe, shika. Lakini kuoa huowi, waozeshwa mpaka uambiwe bwana nimekuozesha, ndio na wewe ufanye nini? Umeoa nyinyi, ndio uoe. Na wewe sema na mimi nimekubali kufanya nini? Kuoa. Kwa nini iwe hivi? Ili ujue wewe mwanamume usiwe na jeuri ukasema mimi najua kuoa. Hukujua kuoa, ulijua kuozeshwa. Ibara ya mwanamume anayoitumia mimi najua kuoa sijui kuacha ni uongo, kwa sababu wewe hukuoa, wewe ulifanya nini? Uliozeshwa. Kwa nini uozeshwe? Uelewe kwamba kama leo tulikuozesha, kesho ukija na kiburi tutakuachisha. Hakuna mwanamume ambaye hasema mimi sijui kuacha. Ndio usijue, lakini jua kwamba kuna kuachishwa, na hili wanaume hawalijui kwamba kama tulikuozesha na tutakuachisha, utake usitake. Sasa utajipiga na kikuta, utajipiga na utajitosa baharini, utajitosa kwenye feri, shauri yako. Lakini Mungu aliweka kusudi ili wewe mume usiseme kwamba mimi nimeoa, asema mimi nimeozeshwa. Kwa nini? Kwa sababu keshole ukiwa na jeuri tukuachishe. Nirudi kwenye neno la kuoa na neno la kuozeshwa. Mzazi yoyote Mungu alompa uwezo wa kuweza kumuozesha mtoto wake, asimuozeshe mtoto wako atakuja kukushtaki kwa Mungu. Narudia tena, jamanini, hakuna ibada muhimu kwa mwanamume ambaye hana mke kama kuoa, na hakuna ibada muhimu kwa mwanamke asokuwa na mume kama kuolewa, kwa sababu sisi tuambiwa siku zote ndoa ni nusu ya dini. Sasa wewe utaishi na nusu tu siku zote, hutaki mamlaka kamili ya dini. Sasa mamlaka kamili ya dini kuyapata, huwezi kuyapata na hayawezi kukamilika ila kwa kuoa. Kwa hiyo wazazi, ujumbe wenu, mzazi yoyote mwenye uwezo wa kuweza kumwozesha mtoto wake, sawa ule mtoto ni wa kike au ni wa kiume, atakwenda kukushtaki. Sebuse, achilia mbali. Je, mzazi atakuwa ye hataki kumwozesha, ye hana uwezo pengine, au ni chote, ni bakhili, hataki kugharamika, lakini mtoto mwenyewe anataka kuoa, na wewe uje umwambie hakuna kuoa. Mtoto anataka kuolewa, hakuna kuolewa. Wewe shtaka lako litakuwa kubwa zaidi, ili tulielewe. Sasa tuje katika masala ya namna gani tutachagua mshirika mwenza katika maisha, sawa awe ni mume, sawa Mtu atasema inasaidia shughuli, sisi tushaoa sasa, ndio huyo huyo tu. Kama tulichagua, kama tulichaguliwa, ndio imekula kwangu. Hii ilikuwa ni mada nyingine tunaweza kuizungumza. Sasa wewe ushaingia na pengine ulikuwa hujui kwamba matakiwa tuchague vipi, nifanye vipi, suluhisho. Hakuna kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ila kina suluhisho lake. Hakuna tatizo. Mungu haleti tatizo ila huleta na utatuzi. Ndugu zangu, ukweli wa mambo, hakuna kitu kizito na kigumu kama kuchagua mshirika wa kuishi naye. Kwa nini? Kitu chochote unaweza badilisha. Umechagua wewe atakuishi Kigamboni, mara kumetoka viwanja sijui mitaa mingine huko, unabadilisha tu, au sio? Unasema leo wacha mimi viwanja vizuri kule, sehemu kubwa zaidi, mimi nitakwenda zangu kuishi kule. Ni nyumba, umeona nyumba hii imekaa, nyumba kila choni hicho hicho, kila mmoja ukiingia choni ya kuongea, bwana fanya haraka, fanya haraka. Na mwenyewe pengine ni wale watu ukiingia choni ndio unapata maisha. Unaweza badilisha ukafanya ukaongeza chumbani mwako ukatia na choo. Maana kuna watu wengine wanaishi chooni zaidi kuliko chumbani. Basi Mungu amejalia hali yao namna hiyo. Yaani hakuna kitu kinakuwa ni kizito kubadilisha katika hii maisha. Biashara, ulikuwa na biashara ya hii ya hii, unaweza badilisha sasa ukale biashara ukaingia kwenye kufua samaki sasa. Unaweza badilisha biashara, ukaona hii haiendi sasa, wacha nibadilishe nilete biashara nyingine. Karia, naweza kuwa wewe ulikuwa hivi sasa ukasema mimi badala hivi sasa wacha niwe shekhe nitoe mawaidha. Ulikuwa shekhe kutoa mawaidha, sasa nitasomesha tu, sitaki tena kutoa mawaidha. Na hakuna uzito ila kubadilisha mwenza, kumbadilisha sasa yule ulikuwa umemchagua uishi naye, ni pazito, pagumu, na hasa iwapo Mungu amewajalia mumeshazaa watoto, na pengine ukafikiria sasa hawa watoto baba wampenda na mama wampenda, nikiwaacha na mama yao itakuwa kama ile yule mwanamke alogawanya majukumu. Najua majukumu yaligawanywa na mwanamke mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akayakubali. Tunaposoma katika kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mwanzo amekuja kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kisha Mungu akusema wallahu yasma'u tajadalakuma, anasema tahawurakuma. Kuna tofauti ya baina jidal na hiwar. Hiwari ni wakati mimi nimekuja kutafuta suluhisho. Jidali mimi nimekuja kutaka kuelewa wewe msimamo wako tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili tukio anatuelezea kwamba mwanamke alijiwa na mumewe. Mume amekuja kama sisi wanaume, saa ingine unakuja umepiga alkasusi huko, umepiga mapesa pesa yako, umepiga vitu vitu vyako, umekuja nyumbani, hutaki kujua wewe wataka kuswali tu. Wewe tandikia mswala ni swali. Nafikiri umeelewa, kama hukuelewa tuachie wenyewe. Mke akakwambia subiri basi mimi mwanzo na mimi swali raka mbili, kisha tutaswali kama tarawehe, kama ni tahajjudi, kama ni qiyamul layl, lakini ngoja mwanzo swali hii ya faradhi. Mume mwambia hakuna, mwanzo nitengenezee mimi. Subiri. Mwanamke amekwenda chooni kutawadha, mume akaona ndo ameenda kujirekebisha, akija akamwona Allahu Akbar. Mume pressure zikampanda, akamwambia mimi kulala na wewe tena kama kulala na mama. Kwa lipi? Nishakwambia ni hilo. Pressure zimempanda, hasira zimempanda. Waswahili kwambia hasira hasara. Baadaye pressure zikashuka.
Vipi mke wangu? Safi. Mambo vipi? Hakuna mambo vipi. Wewe umeniambia kulala na mimi kama kulala, si wewe ulikuwa ni hasira, haiwezekani. Mpaka nende kwa Mtume swalla salam akamuuliza, je, mtu akimwambia mimi nitakilala na wewe kama kulala na mkeo, kama kulala na mamangu, afaa tena kulala naye ama? Wewe utalala vipi tena na mkeo na umshamfananisha na mama, wewe unataka kulala na mamako? Wewe una akili? Akaenda kwa Mtume swalla salam, na hili ndio tukio la kwanza limetokea. Sasa angalia mwanamke amekuja kwa Mtume akashtakia, lakini katika mashtaka yake akamwambia Rasulullah, huyu mke wangu, huyu mume wangu alinioa mimi nikiwa spring chicken, yani mtoto mdogo bado kizuri zuri, nimemzalia watoto, kifua kimekuwa kikubwa, tumbo limekuwa kubwa, yani sasa mmekuwa nikisimama hujui nenda au naja. Maana kuna watu hawana shepu yao iko sawa sawa, uko raundi kama pipa, hujui mbele ni wapi wala nyuma ni wapi. Nilipofikia hali namna hii, yuaja anambia mimi leo mimi kulala na wewe kama mke kulala na mamangu ni sawa. Sasa na tatizo ya Rasulullah, mimi na watoto nikiwachukua mimi kuishi nao jao watalala na njaa. Mimi sina uwezo, mimi sifanyi kazi, mimi mwanamke. Mwanamke anangojea aletewe afanye nini? Apike. Na nikimwachia yeye wao watakosa malezi. Mwanamume kuanzia asubuhi uko sokoni huko, watoto wataangaliwa na nani hapa nyumbani? Watapata malezi gani? Maanake anaelea ni nani? Mama. Muona majukumu. Mtume akamwambia si hivyo bwana, hata wewe fanya kazi wewe. Mtume anaelezewa mashtaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba watoto nikikaa nao mimi watakosa chakula, watoto nikimwachia yeye watakosa malezi. Umeona kugawanya majukumu. Sasa mume na mke wanapoachana, hasa wamezaa, ni kama kumchukua mtoto sasa, na hawa watoto wamezoea familia zote mbili. Maanake kuna watoto wengine wanazoea upande mmoja tu. Hasa sisi mababa ni nadra kumkuta baba watoto wanaweza baba anasema hawa watoto wa mama wampenda sana mama yao. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika ilmu ya malezi, ilmu ya malezi, tatizo mara nyingi sisi walimu wa shule au madrasa hawakusomea namna ya kulea. Manake mwalimu na mlezi ni kitu sawa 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 sawa. Mtoto anayempa nafasi nyingi, mtoto anahitaji nafasi kuliko chakula na nini, nafasi. Yule anayelisha si anayetengeneza mapenzi, anayekaa na yule mtoto. Tatizo ni kwa wale watoto wanaona huyu dada ndiye anayetupa wakati, na utamsikia mtu akwambia mimi mtoto wangu ana tatizo, hata hanililii hata ewe wewe, lakini una akili wewe, wasema hivyo, amemzoea sana dada. Hakumzoea dada, ni dada amejizoesha naye. Yule mtoto atakayekujizoesha naye ndiye. Unakuta mama anakwambia watoto wao wanampenda babao sana kushinda mimi, hawana imani. Ni wewe ulikosa, makosa yako kwako wewe. Ukiona mtoto wako si rafiki yako, jua ni wewe ulikosa kufanya urafiki na yeye. Mtoto anayempa urafiki anapokea. Mtoto anayempa urafiki ndiye anayepokea. Sasa watoto wengine Mungu akawapa bahati, huku wanapenda na huku wanapenda. Sasa wakati kunapotokea mfarikano wa kuachana, wale watoto kama wamefungwa na gari huku na wamefungwa na gari huku, na kila gari linaenda upande wake. Sasa utawapasua tu wale watoto, unawachanganya sasa. Sasa ndio ikawa kuchagua mwenza ni kitu muhimu sana, kwa sababu wewe si kiwanda kile unaenda tu unatengeneza kitu basi. Unajenga familia. Lakini je, iko misingi maalumu imewekwa yamsaidia anayetaka buni familia, yani ndoa, kuoa, kuolewa, Hii misingi itamsaidia yeye katika kuchagua mwenza, na ni vipi ataweza kumchagua huyu mwenza. Suala ukilifikiria ni fupi sana, yani jepesi sana, lakini la, hili suala yule kuwa ni jepesi, utakuta wengi hawana jibu au jibu halikinaishi. Sawa, ni kimtazamo alam nadhariyat, kimtazamo ukiangalia sasa mtazamo wa hali, mazingira, sijui au namna ya kutabikisha. Swala hili si jepesi, lakini kabla hatuja kujibu, hujajijibu kama wewe mwenyewe wataka kuuliza mimi sasa nichague vipi, au kumjibu alokuja mimi nataka kuoa nichague vipi, lazima kwanza tuweke. Unajua mtu saa nyingine anakuambia mimi bwana ninakuuliza bwana, mimi nijibu usiniulize no. Kuna suala halijibiwi ila lazima mwanzo uulize. Na hayo utayakuta ni katika uhodari wa kujua yule mtu mwanzo. Unajua kuna mtu anakuja kuuliza silo atakalo kuuliza, lakini hajui njia ya kuuliza. Na ndio ukaona katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja akiulizwa jambo hamjibu yule mtu, na yeye anamtupia swala. Anakuja sahaba anamwambia Rasulullah, mimi najua alama ya kumpenda Mungu, mimi kumpenda Mungu, lakini mimi sijui alama ya Mungu kunipenda mimi. Je, mimi kuna alama mimi nikiwa nayo kwamba Mungu ananipenda? Unajua sisi sote hakuna Muislamu hapa atamuuliza nani ambaye ampenda Mungu, wote wampenda Mungu. Ni kweli si kweli? Lakini sasa suala si hilo, kwa sababu shani, yani ubingwa si wewe kumpenda Mungu, ubingwa ni Mungu akupende, kwa sababu mapenzi ya Mungu kwako wewe si ya kinafiki, ni ya uhakika, na ndio kufaulu moja kwa moja. Sasa je, wewe unayo alama ya kuwa Mungu anakupenda? Unaona sasa mada tutakuja kuizungumzia. Ona sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu alama yake, alimuuliza hebu jieleze wewe ni mtu unaishiishi vipi? Katika maelezo yako ndo nitakujua kukwambia wewe unapendwa na Mungu. Wewe bado hupendwi na Mungu. Sasa mtu anakuja anakuambia ustadh au sheikh au mzee, mimi nataka kuchagua mke au mimi nataka nichague mume, nitamchagua vipi? Kuna misingi gani ya kuweza kuchagua? Swala kama hili watu wengi ukiwauliza watashangaa, lakini lazima mwekee swala kama hili. Nalo ni swala gani? Si wewe unataka kuchagua mume au wewe unataka kuchagua mke? Wataka kuchagua kwa ajili ya nini? Anayechagua mume au mume anayechagua mke, lengo kuchagua nini? Anataka nini? Anataka nini? Anataka kuoa, si ndio? Jamani, anayechagua mke lengo atakafanya nini? Kuoa. Na anayechagua mume lengo ataka nini? Kuolewa. Sasa swali, kwa nini wataka kuoa? Hapa ndipo penye mushkili. Wewe mtoto yote akikujia, sawa wa kike sawa wa kiume, muulize kwa nini wataka kuolewa? Lengo la wewe kutaka kuoa ni lipi? Ndio utaweza kumwambia chagua hivi. Sijui mko na mimi hapa? Kwa sababu lile lengo lake ndo litakupa wewe uweze kuelewa huyu mchagulie hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mtu ukimuuliza kwa nini nataka mwanamume mimi, sasa hilo neno la kwa wewe mwanamume ndo nataka ukafeli, ukabidi samahani mke wangu, ukajikunja. Wapi ule neno mimi mwanamume bwana? Unakuja sasa unasema ustaz, bwana mke wangu umemwoa bwana, hataki madarasa, hataki mambo ya kuswali. Kwa sababu wewe hujui atakuoa nani. Kwa Kuoa. Mimi nataka kuoa, nataka mke ambaye atanisaidia na watoto wangu. Mimi ni msomaji mzuri wa Qur'an na watoto wangu wawe waipenda Qur'an. Sasa hapo tutakwambia, hatukwambii sasa nenda sijui klabu gani pale kuna mwimbaji. Ni watu wanaenda vitu tofauti. Tutakwambia nenda katika nyumba zinazohifadhisha Qur'ani, utapata kuna wasichana wanaosoma Qur'ani bila shaka, na yeye huyu ndoto yake naye apate mume anayesoma Qur'ani. Nataka biashara yangu, kwambia nenda Kariakoo, zunguka madukani wale wauzao vitu, utapata mfanyabiashara. Umeona, amekusahilishia kwa lile jibu anapokwambia lengo, ma huwa alhadaf. Yani leo mtu anapotaka kununua ardhi atajiulize mwenyewe, kwa nini mimi nataka ardhi Kigamboni? Maji mazuri, mazingira mazuri, wedha nzuri, amani, si ndio? Mwingine akwambia mimi nataka nyumba pale Kariakoo, kwani mimi sipendi mitaa imepoza, anapenda sehemu kumefanya nini? Changamka. Umeona lengo, umeona ya malengo. Sasa amejinunulia tu, hakulaliki, ni pi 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 pi, ikipita sijui bajaji ni bodaboda, ikitoka bodaboda ni guta, sijui unalitaja lile guta, likitoka guta ni fuso. Sasa wewe kwani ulinunua hapa? Malengo ya kununua nyumba mtaa huu nini? Mimi nilikuwa nataka nyumba tu basi. Sasa huyu ni shida, mtu asokuwa na malengo. Sasa wewe njoo na suala nichague vipi, mimi na mimi nitakuuliza suala, kwani wewe wataka kitu aina gani? Sawa? Likishakuwa suala sasa limekuwa liko wazi kwa yule atakayekuoa kujua kwamba mimi nataka nioe mtu aina gani. Sasa hapa angalau atakusahilishia njia kuweza kumfikishia katika mke ambaye kwamba ndiyo itakuwa ni malengo yake. Manake kila mmoja anataka, hasa kwa atakaye kuoa. Hii mada imekuja kwa atakaye kuoa au atakaye kuolewa. Je, mimi nataka kuoa au kuolewa lilhusuli ala almit'a? Nataka starehe tu, mimi nataka mwanamke ngangari. Manake mimi muuza pweza, lazima mwenyewe kila siku naonja supu. Kwa hiyo nataka mtu nikija najua yuko na mimi ngangari, tutaweza kwenda masafa. Mimi ni mkimbiaji mbio ndefu, mimi ni mkimbiaji mbio fupi. Umeshajijua. Sasa wewe wataka mtu wa kukimbia na wewe masafa marefu au kukimbia wewe masafa mafupi, au litakwini usra. Mimi nataka kujenga familia, lakini nikiangalia hii nyumba, yeye kazaliwa peke yake, ami yake yani babake mkubwa au babake mdogo kazaa pia mtoto mmoja. Hii familia wa moja moja tu hapa. Lakini nyumba nyingine ukiangalia, mashaallah, mara kitoto kitoka kwa huku, huyu dadake, huyu mdogo wake, huyu, oh, nyumba hii inazaa wingi wingi huyu. Umefahamu? Kuna viumbe havizai pacha, na kizaa pacha ni ajabu, kama ng'ombe. Nadira wewe kusikia ng'ombe anazaa pacha. Sasa unaona familia haizai, lakini kuna wengine kama panya, mashallah, hutoka kwa idadi ya matiti yaliyoko mwilini. Akitoka na matiti 10 au mbwa atazaa watoto 10 au nguruwe. Sasa wewe ukiangalia hapa, mashallah, familia kubwa kweli kweli. Bila shaka na mimi nikiingia hapa nitatoa viumbe vya kisasa wengi sana. Ni malengo. Kadhalika litakwini azwa, nataka support nikioa nyumba hii. Sisi watu wa siasa, hii familia kubwa nitapata yani familia ni kubwa sana, ni familia, na mimi nataka support, wafuasi, nitapata wafuasi, nitapata wapigaji kura, nitapata kizazi kinachotambulikana. Kuna familia haijulikani miskini. Kina nani? Naishi pale pale karibu na msikiti. Huu msikiti wa Ibadi Dar es Salaam. Dar es Salaam. Mbona mimi naswali hapo siku zote? Mbona hata sikujui? Mimi huja, lakini ungia mkatoka. Kuna familia haijulikani, lakini kuna familia ukiuliza wewe, hii maarufu bwana, ile fulani, ndio hao ndio wenyewe bwana hao.
Nataka takthiri taa, nataka familia yenye kuitangaza Mwenyezi Mungu, yenye kuinua Uislamu, yenye kuitangaza Uislamu. Au i'mar lilardi wa tahqiqi muradillah fi khilafati al-insan. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka kiumbe wa kuisimamia hii ardhi. Khalifa ni yule anayepelekesha mambo kwa muradi watakao Mwenyezi Mungu, kwa sababu ja'ilun, mimi ndo namuweka. Je, wewe ukitaka kujijua wewe umewekwa na Mungu, jiangalie unayoyafanya yaridhisha Mungu? Unavyoamiliana na wenzako ndivyo Mungu anavyotaka uamiliane nao. Usiseme tu mimi chaguo la Mungu. Chaguo la Mungu lenda kwa mpangilio wa Mungu. Na ndio ukaona hakuna mtume katika mitume walitiwa kombo katika muamala wao na wenzao. Hupati mtume katika mitume alikuwa ana kombo katika muamala na wenzao. Na ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuelezeaje alipowaambia kaumu zake, laqad labithtu fikum umra, mimi nimeketi na nyinyi miaka 40. Mmewahi kuona nimegombana na mtu? Mmeona nikibishana na mtu? Mmewahi mkaniona mmemwongopea mtu? Miaka 40 jamani, hamujawahi kuniona na kosa lolote. Kwa nini leo msikubali? Kwa nini leo hii Qur'ani mimi nimewaletea mseme a a? Kwa nini siwaletee siku zote? Mimi sikuwahi kumwambia mtu uongo baina yangu mimi na yeye, nitamletea uongo baina yangu mimi na Mola wangu. Sasa huyu ndiye khalifa. Au min ajli gharadhin akhar, au kuna malengo mengine, au ni malengo yote, mimi nataka nimpate mke wa starehe ni sawa. Wacheni, wajua hivi sasa kuna hatari moja. Zamani ni nadra mtu kujua familia fulani iko vipi kingono, wacheni tuseme uwazi. Lakini siku hizi unasikia ule mume wa fulani, wale baba wale wanawake wao hawashiki. Yaani mambo yamekuwa yanazungumzwa wazi wazi. Sasa inazidi kuongeza uzito pale nendapo kweli. Mimi bwana, tarawehe yangu ya 20, wale watu wa 20 au 8, siko katika masala ifaao ni ipi, na mimi ni mifano napiga ili uelewe. Bwana, wale watu wa raka 8 raka 8, nimeshazoea kuanzia udogoni. Najiona mimi raka 20 ndo mpaka nipiga ile 20 ndo naweza kupiga witri. Makini. Mambo mswali raka 8 utakatisha njiani. Mitandao imekuwa vibaya. Lakini wakati tunapokuwa na mtazamo kutaka kukamilisha kila nyanja, lazima iweko taa ya Mwenyezi Mungu, ndio alhadafu alasma. Mingine hatuwezi kuyapuzia. Yaani wewe, na hapa ndipo sengine mtu ufahamu neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaakum man tardhauna dinahu, kwamba la amadamu ni shekhe huyu hakuna neno ila usikubali. La, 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 sio malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani iwe kwanza dinahu wa khuluquhu. Lakini uzuri ni muhimu, uzuri ni muhimu. Uzuri hatuwezi kuusifu kwa sababu Mungu amejalia kila mmoja ana uzuri anauona yeye kwake ni uzuri. Wewe yule mwanamke unayemwona mimi huyu, kama hakuna wanawake wote, afadhali nife na kama yani niishi kama Nabii Isa, lakini atakuja na ataoa. Au Nabii Allah nani Mungu amesema wasaidan wa hasura, Nabii nani? Ni Isa. Hasur yani ni mtu ambaye kwamba yeye hana haja na mke. Nabii Isa alipoishi duniani kwa hamu yake wakati ono, lakini sasa kuna mbinguni ame upgrade sasa huko. Akija anakuja na version mpya. Software itakuwa ni mpya sasa, kwa sababu software aliyokuwa nayo ya Kiisa, sasa atakuwa na software ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na software ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hubbiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa, Ndio vitu Mtume alipendekezwa kuoa. Sasa Nabii Isa akija, environment itambadilisha, sio ile environment ya Kiisa. Ni environment ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na ajabu wewe mpaka sasa ni umma wake haswa. Ule ni mtume, alikuwa na full version ya utume, lakini akija wakati wa Mtume Muhammad atakuwa katika, anabadilika, anaingia kwenye environment ya Mtume Muhammad. Wewe mpaka leo hutaki kuingia kwenye environment ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, watu wanakuchukua vipimo hapo hapo. Shekhe bwana ule mkubwa, ustadhi mkubwa, anafanya mihadhara sana. La, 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 la. Hili ndio liwe la msingi, maanake likikosekana hili usiangalie lingine, lakini likipatikana hili una uwezo pia wa kwenda kuangalia na kategori nyingine. Maanake tardhauna dinahu ndio iwe kipaumbele, lakini dini na uzuri, uzuri ule upenda wewe, ule wewe unaimuona huyu kwangu si mzuri, mwingine ummizia mate. Ule umemuona wewe si mzuri. Lakini wewe waweza kusema waishi na mke nyumbani, ukasema sijui itatokea lini mtafarukano, nimwepuke huyu. Mwingine naye anaomba Mungu, sijui atamwacha lini nimuoe mimi. Kile wewe kwako unakiona ni kibaya, mwenzako ndo anakiona kizuri, akilala na kifikiria hicho. Kwa hiyo isipokuwa na muono, yani pasipopatikana muono wa malengo yaliyokuwa sawa sawa, upande wa anayechagua na upande anayechaguliwa. Saa ingine anaweza kuwa alochagua ni mke, akasema baba, mimi natamani niolewe na fulani, mashallah, akisoma Qur'an utaki anyamaze. Mimi natamani niolewe na fulani, akiadhini adhani yake. Mimi natamani akivaa mashallah, kila siku ukimwona anachovaa kimemtoa kweli kweli, yani sawa. Lakini baada ya hilo, mwanzo angalia dini ipo na wajua kuna vitu viwili ni muhimu viende sambamba, al-aqlu wal atifa, kutumia akili na kutumia atifa ruhi. Atifa ruhi hii roho Mungu ameijalia. Unajua sisi mwanadamu Mwenyezi Mungu amejalia tuna vitu viwili, tuna vitu vya kiardhi ni mwili. Kwa nini mwili uliumbwa na ardhi? Ili ni rahisi kuzoea mazingira tutakao kuishi nayo. Lakini roho Mungu hakujalia imeumbwa na mchanga. Roho haikuumbwa na mchanga bwana. Roho Mwenyezi Mungu asemaje? Wanafaktu fihi min ruhi, ni yeye ndio hii roho ni yatoka kwake tu, haitokamani na mchanga. Roho ni alam ulwi, na ndio kuna mvutamano mkubwa baina ya roho na mwili. Mwili wapenda mambo ya kiardhi, roho yapenda mambo ya kimungu. Sasa nashindana, roho ikishinda mwili ndio utaona huyu mtu unaambiwa yule anaishi kimungu, maanake roho imeshinda nguvu mwili. Mwili ukishinda roho, unamwona mtu hataki mambo ya Mungu kabisa, hataki. Ni roho imeshindwa na nguvu ya mwili. Sasa ni lazima katika kuchagua kuwe na misingi miwili. Ndege hawezi kuruka ikiwa na ubawa mmoja. Ushaona ndege ile kuruka na amevunjika kama ule ubawa mmoja, ataka ruka akawa huku umelemea, ndo haruki kabisa. Ni sharti zile mbili ziwe tena, si ubawa tu, lau kanyonyoa. Wajua zile sisi katika muono wetu kwamba pengine ndege ana maua, mathalan tausi ana maua na rangi nzuri, ukasema hii ya blue ngoja tuitoe. Hutoi rangi wewe, wapunguza mpangilio hapa. Mathalan mtu aweza kushika kijiko kwa vidole viwili, ina maana vingine, hebu vikate ndio utajua alikuwa muhimu wake nini. Ule mmoja alitaka kwenda Myahudi kwenda kupoteza watu kwenye kijiji, sema ngoja nikawatie watu shaka katika Uislamu mpaka waone Uislamu si dini. Alipokwenda kwenye kile kijiji, kabla hajafika akakutana mtunga mbuzi, sema mwanzo acha nianze na huyu hapa, nikisha kumpoteza huyu, akakaa naye, habari yako bwana, nzuri, salama salama, na neno bwana, na yeye anajifanya Muislamu tena, kavaa Kiislamu vizuri.
Na unajua hawa mustashirikina, watu ambao kwamba hawa wanakupiga Uislamu vita, wameusoma kushinda sisi. Unajua tatizo la Waislamu ni kwamba hatujui Uislamu. Akamkana yule akamwambia, bwana, mimi bwana nimekuja hapa kwenye kijiji, nataka nipate mtu ambaye atanitoa katika mushkili, maanake naona na mushkili nini hii Qur'ani bwana. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana maaya kibao yaelezea hayo hayo, fabia yala rabbukuma, fabia yala rabbukuma tukadhiban, fabia, yani aya utaziona zimekariri hizo hizo. Shida watoto kwa nini ingekuwa aya nikitaja mara moja basi ni hiyo hiyo, itakuwa nyepesi sisi kuhifadhi, itakuwa wepesi kuelewa. Swafu pia haitakuwa swafu kubwa juzu 30, zitakuwa pengine juzu 13, 14, tukiondoa zile maelezo mengi yasiokuwa na sioni natija yake. Yule mzee wa mtunga mbuzi akamwambia, kweli fikra nzuri hiyo, lakini mimi nataka nikuulize wewe, kwenye mwili wako huone kuna vitu vimerudia mara mbili mbili? Waonaje tuanze kuzipunguza hizi mshikio, tuweke badala mawili tuviache moja. Vidole, kuna vidole vingine hatujui kazi yake nini, tuvikatekate. Yule jamaa sema, pumbavu, pia mtunga mbuzi wao namna hii, hao wenyewe wako vipi? Hana qala Allah, katumia akili tu. Sasa kutumia akili na atifa ruhia ni muhimu katika kuchagua. Usiseme tu jamani, nafsi imekuja hivi jamani, la. Kwa dalili. Kuna swali za ngapi hapa? Sasa baba dakika 10 ndio mna basi nimalizie hapa kwa dalili. Niliposema kwamba ni lazima tutumie vitu viwili, akili na atifa ruhia, yani emotional yako. Mfano kwako wewe, mtoe wewe, kwako wewe, yoyote, kila mmoja hapa ni kwake yeye, sawa. Wamekuja waume 10, wote mashekhe, wote wamehifadhi Qur'ani, wote bila shaka katika dini tukawapata wote wako kwenye mustawa mmoja, sawa sawa, mashallah, wameshikilia misikiti mikubwa, ndio sio? Ukamwambia mtoto wako, ni kweli mtoto wako akasema, atakwambia angalia yoyote, lazima ataangalia. Sasa Mungu ahifadhi Qur'an, lakini mtu mfupi namna hii bwana, hapo hapo mtihani. Mwingine kama huyo mrefu hami mpaka nikitaka kumwangalia mpaka niinue shingo namna hii, itawezekana? Fikiri mlongoti. Mwingine akimwangalia, huyu bajaji haingii kwenye bajaji. Sasa umeona kipi kinachomfanya sasa abague? Si akili, atifa ruhia. Simuona anaweza kukwambia mtu bwana, mimi ukipata shekhe nataka, au mwanamume akakwambia bwana, ukipata mwanamke kahifadhi Qur'ani mimi nataka, lakini muelezee nimempata, lakini mwanamke mwenyewe mashallah nyangumi. Nimempata mwanamke mwenyewe mtumbuu. Unamjua mtumbuu? Kuna samaki sisi huita mtumbuu mrefu hivi. Ha? Gongora. Gongora. Wajua al-atifa, yani tukiangalia kwa misingi ya kiakili yeye ataka dini, lakini kuna na roho pia imewekwa. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje, tunkahu almar'a. Na angalia hii hadithi, angalia hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya kulluha mataa, kila kilichoko kwenye dunia ni mataa, starehe tu hii duniani. Lakini akasema wa khairu mataiha almar'atu, ni mwanamke anayeswilihi kwako wewe, sio mzuri, anayeswilihi kwako wewe. Kuna uzuri na kuswilihi, anayeswilihi kwako wewe. Kisha hakusema, angalia sasa ni upi anayeswilihi. Wajua ukisema sisi tufasiri tafsiri tunasema almar'atu salihah, na mwanamke mwema. Sasa mwanamke mwema alikuwa atakiwa amehifadhi Qur'ani, yuainuka kuswali tahajudi, yuashika tasbihi kila saa, si ndio? Alikuwa ataka iwe vipimo ni hivi. Lakini angalia Mtume sasa anasemaje, in nadharta ilaiha sarratka, Ni yule ukimtazama, oh. Kuna mwingine utakuwa kama yule kisa cha Juha. Juha alioa mwanamke, alipomuoa, yani aliozeshwa na wazazi wake. Juha akimuona ule mke hakumpenda. Mke wake akamwambia, mume wangu, wewe umekuwa mume wangu na mimi nimekuwa mke wako, niambie nimfiche nani na nani simfiche? Akamwambia, watokee wanaume wote nifiche mimi. Wanaume wote watokee, mimi ndo nifiche. Wewe ungejua mimi vile sipendi kukuangalia, ungeniuliza swala kama hilo. Kwa sababu Mtume swalla sallam atuambia mwanamke huyo ukijifasiri wewe, fasiri ni mwema, fasiri si mwema, anaisilihi ni kwamba in nadharta ilaiha, ukimtazama anafurahisha roho yako. Wacheni niwaambie ukweli, wala sitokuwa nimeongopea. Wallahi, kuna watu wanavumilia katika ndoa, hawajivunii kwenye ndoa. Sijui umenifahamu hapa? Na kama huamini, leo nawapa homework, ukienda nyumbani mwambie mke wako, mke wangu, nataka nikuulize swala, nijibu kweli, usiniogope. Wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Lakini kubali matokeo. Sema masuala gani hili? Uelewe kwamba kuna watu waliozeshwa kiakili lakini hakuozeshwa kiemotional. Basi tu, basi baba tu bwana, sikuweza kumkatalia, lakini wallahi hii sio my dream, ndio yani sio kuko ndoto yangu ya maisha. Na mimi nimewapa mfano watu 10, atakuja waangalie, hebu nione nione nione.